أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون.
يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى.
ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد.
ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد.
حسبك.
Tusomee aya pili ya Suratul Abasa.
أن جاءه الأعمى.
Walimu, naomba tuongezeni bidii sana sasa hivi ya kuwahifadhisha watoto wetu Qur'an. Tuongezeni bidii sana. Na hii kwa sababu inaonekana kila siku zinavyokwenda ndivyo tunavyozidi kushuka katika suali zima kabisa la kuhifadhi Qur'an. Kwa hiyo hili naliachia kwa walimu. Tujitahidini sana. Hivi tulivyokuwa kwenye mashindano haya, hakuna mwanafunzi hata mmoja ambaye kuwa kaja katoka salama kuanzia moja mpaka mwisho 10 aliyekuwa hakugongewa, hakukosolewa au saka ya aina yoyote. Takriban wanafunzi wote wamefanya makosa. Zamani katika jambo hili la hifdhi lilipoanzishwa na katika harakati zake, wanafunzi walikuwa wanashindana, huyu kapata 100, wa pili 99, pili 99, wapo zaidi ya wangapi, tunawashindanisha tena kumtafuta nani atakayechukua nafasi. Sasa hivi tumeona hapa mashindano, tumewaona majaji wanachokifanya. Kwa hiyo wanafunzi wote takriban wamefanya makosa, hakuna ambaye katoka ikiwa hana makosa. Kwa hiyo walimu tujitahidini sana, kwa sababu inaonekana kwamba watoto hivi sasa wamezongwa na mambo mengi sana yanayowashughulisha. Ikesha kwamba watoto hivi sasa walimu inawezekana tumewakosesha hata mahadhi fulani ya kusoma, kwamba mwanafunzi asome mahadhi fulani. Wanawake wanakuja hapa wanasoma Qur'ani, hizo sauti zao za gonda, karibu utasema kwamba mwanamume anaingia katika kipindi cha murahaka, anaingia sasa. Kwa hiyo hawana mahadhi fulani wanayosoma. Wanafunzi wanakuja wanasoma kwa mujibu wa yale mazingira ya kusoma, kwamba na yeye tukashiriki. Zamani nadhania tulipoingia Madrasat Mariam wakati huo inajulikanwa kwa mahadhi yake waliokuwa wanayasoma, na walikuwa ndo washindi bora wa moti, kwa sababu walikuwa ni wazuri sana, wamehifadhi vizuri na wana mahadhi ambayo yanamvuta mtu yeyote anapokuwa anaisikiliza Qur'ani, anatamani na anaona vipi ambavyo kwa inatakiwa Qur'ani kusomwa. Leo wanafunzi wanakuja kama vile sauti zao za kawaida tu za nyumbani ndizo ambazo wanakuja kusomea. Kwa hiyo walimu tujitahidini kwamba wanafunzi tuwasikilizisheni, aidha kupitia katika mitandao ya vyombo mbalimbali, ili tuwasikilizisheni mashehe fulani, ikiwa wawili ikiwa watatu, lakini wanafunzi wetu wawe na mahadhi haya ya kusomea, na kwa sababu yana mvuto maalum, na ndivyo tulivyotakiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia hivi, zayyinul Qur'anu bi aswatikum, ipambeni Qur'ani kwa sauti zenu, someni vizuri kwa mahadhi vizuri. Mashehe mbalimbali wasomaji wa Qur'ani tunao, tunawasikia, tunawajua, na hilo naliomba kwa walimu wajitahidi sana kwamba tuone wanafunzi wetu wana mahadhi fulani ya kusomea, na sio wanakuja hapa kubahatisha kama vile mtu aliyekuwa anapopoa embe za mchuzi kule. Kwa hiyo atakayoipata yoyote yeye anarusha. Tujitahidini sana watoto wetu, tuwaekeeni utaratibu, huyu anasoma mahadhi fulani na huyu anasoma mahadhi fulani na huyu ana mahadhi fulani, na hapo tutafika katika ile hatua iliyokuwa nzuri kabisa katika kuisoma vyema Qur'ani kama inavyotakiwa.
Ndugu zangu Waislamu, kwa muktadha wa leo huu, jambo ambalo limenifurahisha mimi ni suala zima la kuwakutia vijana wamekusanyika, wamekubali Uislamu na hasa kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kule kwetu Pemba sasa hivi kwa kweli hali ni mbaya kabisa, sababu ashabizitoa shekhe wangu, utandawazi jamani umetukabili kule kwetu kiasi ambacho tunalia.
Shekhe wangu alikuwa anautaja uzamani. Kweli ukilinganisha zamani na leo ni tofauti. Mimi ni mwalimu wa madrasa kama nilivyowaambia, ambao zamani madrasa yangu ilikuwa haipungui wanafunzi 10 wa juzuu 30. Leo hii mnamtafuta mwanafunzi wa juzuu 30 kuanzia 15 na kuja chini. Ni maafa makubwa. Moja ni utandawazi, lakini suala jingine ni suala la michipuo. Mara hii madrasa yangu imetoa wanafunzi 18 michipuo 18. Kwa hivyo tuangalie hivi, wazazi wakishafika watoto wao darasa la 5 wanawaondoa wanapeleka kwenye kambi. Ukikwenda shule, walimu tunataka wanafunzi hawa, tunaambia mwalimu na sisi tunawasomesha wanafunzi kama ambavyo mlichokisomesha. Lakini wakitoka mwisho wa mwaka waje tathmini, hamuna chochote wala lolote. Kwa muktadha huo jamani, nawaombeni sana jamani, walimu wenzangu, hebu kama ambavyo tunabeba magharama mengine makubwa makubwa, tuwatafute hao walimu wa shule waje madrasani, tuweke kambi kule. Mwanafunzi tunamwekea ratiba ya masomo yake ya shule na ratiba ya masomo yake ya Qur'ani na mengineyo.
Natoa shukurani kwa wale wote ambao tuliohudhuria katika hafla hii. Tumeyaacha mambo mengi ambayo ya thamani, lakini tukaliona lenye thamani kubwa zaidi kuhudhuria kuja kukisikiliza kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kuacha yenu juu ya hili, insha Allah, Allah akufungulieni kila lilokuwa la kheri.